Na hapa tunawashukuru bodi ya ligi na TFF walipofikiria kuisogeza mbele hii mechi, labda walizingatia itakuwa ni siku ya kilele cha anniversary ya mwaka mmoja wa mama akiwa katika uongozi. Sipendi kutumia akiwa katika utawala. Staili ya mama ya uongozi wake hatawali, anaongoza. Unajua unaweza kuwa kiongozi afu unatawala, alafu kuna kiongozi unaongoza. Mama staili yake ndio maana nasema anaupiga mwingi kwa sababu anaongoza watu, hatawali watu. Kwa niite mwaka mmoja wa uongozi wa mama, sio wa utawala wa mama. Jioni ni kilele, kutakuwa na shamra shamra, ni wiki ya mwananchi, ni kilele cha wiki ya mwananchi, ni vile vile tu. Kutakuwa na burudani mbalimbali, mechi ya utangulizi tutacheza sisi viongozi wa Yanga, na mie ndo nitakayekuwa captain namba 8 pale katikati. Wale walikuwa hawajaniona nikicheza Jumamosi usikose pale na kwa katikati. Yule Shua Boy sijui nani, wote mtawatukana, mtasema kwa nini Haji Shua Boy tusimwache tukusajili wewe. Jumamosi hiyo pale katikati na kwa sichezi, nitakuwa nadarsisha. Tunacheza na wasanii. Tunacheza na wasanii, Bongo Flava, Bongo Movie wanachanganyika. Oh, kwa katika ismu ya msanii jiweke kule. Jumamosi, Bumbuli unasema ngapi?
Mimi nitacheza beki.
Reserve, okay. Atakuwepo reserve.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.